Going straight to the point. Biashara nyingi za sasa hivi zinategemea mtandao. Haijalishi you have a shop or you're selling online. Biashara za sasa hivi zinategemea mitandao. So, hili ni ombi langu kwa baadhi ya makampuni yanayomiliki mitandao. Kindly be considerate wakati mnapandisha bei za bundles zenu, wakati mnatengeneza rate ya pesa ya kulipia ili kuweza kupata hilo bando. Imagine mimi I'm working, nafanya kazi, naunga bando la 15,000, napata 7.5 GB ambayo ni ya wiki, but I use that in 7 hours or one day, ambapo mi nimeunga kwa lengo la wiki. So hesabu 15,000 mara saba. Okay, mimi nafanya kazi. Sasa kuna mwanachuo ambaye hana mkopo, babake maybe anamtumia 20,000, 30,000 au 50,000 ambayo aweze kujikeep in a month. Do you consider these people? Mm? Kuna wanachuo, kwa wakati mwingine tunaonaga wanachuo like, ah, wameharibikiwa, wana tabia mbovu wanachuo. No, ni kwa sababu life is expensive. Mwanachuo ambaye unataka ajiunge bando la 15,000 asomee, alitumia in a week, unamfanya analitumia 2 or 3 days. What do you expect? Ndio maana wakati mwingine wana date na watu ambao hata hawapendi, just waweze kujikimu kimaisha. Wengine wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo hayafai, boys to boys, they don't like that sometimes, but they have to do it kwa sababu they wanataka ku keep up na lifestyle ambayo ipo. Tuzungumze tu wanatumia bando kusomea, how are they going to manage? Okay, mnaweza mkawa mnaangalia interest zenu na nini na nini na nini, but kuna watu ambao ni low class. Zingatia economy ya hawa watu ambao wao ni low class. Kuna watu ndo wanaanza business, they are doing business online, they don't have shops, so they have to be online 24/7. Hela tu ya bando inazidi hela ya chakula, jamani. How are they going to manage? How are they going to keep up? Kindly try to reduce the bundles just kwa ajili hata ya hawa wanachuo. Wakati mwingine they get AIDS, wanapata mimba, wanapata nini, all that wanapata in a process of finding money to keep up with the lifestyle. Among the lifestyle ni pamoja na kuwa na bando kwenye simu yako so you can post your business. How are they going to post their business if the bundles ziko kwenye bei kubwa kiasi hiko? Please consider these people. Na hata kama mmeamua iwe 15,000, basi let it be in a week 7.5 GB one day, and I'm not even printing exams for students kutumia internet. Come on. Anapata 7.5 GB ambayo ni ya wiki, but I use that in 7 hours or one day, ambapo mi nimeunga kwa lengo la wiki. So hesabu 15,000 mara saba. Okay, mimi nafanya kazi. Sasa kuna mwanachuo ambaye hana mkopo, babake maybe anamtumia 20,000, 30,000 au 50,000 ambayo aweze kujikeep in a month. Do you consider these people? Mm? Kuna wanachuo, kwa wakati mwingine tunaonaga wanachuo like, ah, wameharibikiwa, wana tabia mbovu wanachuo. No, ni kwa sababu life is expensive. Mwanachuo ambaye unataka ajiunge bando la 15,000 asomee, alitumia in a week, unamfanya analitumia 2 or 3 days. What do you expect? Ndio maana wakati mwingine wana date na watu ambao hata hawapendi, just waweze kujikimu kimaisha. Wengine wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo hayafai, boys to boys, they don't like that sometimes, but they have to do it kwa sababu they wanataka ku keep up na lifestyle ambayo ipo. Tuzungumze tu wanatumia bando kusomea, how are they going to manage? Okay, mnaweza mkawa mnaangalia interest zenu na nini na nini na nini, but kuna watu ambao ni low class. Zingatia economy ya hawa watu ambao wao ni low class. Kuna watu ndo wanaanza business, they are doing business online, they don't have shops, so they have to be online 24/7. Hela tu ya bando inazidi hela ya chakula, jamani. How are they going to manage? How are they going to keep up? Kindly try to reduce the bundles just kwa ajili hata ya hawa wanachuo. Wakati mwingine they get AIDS, wanapata mimba, wanapata nini, all that wanapata in a process of finding money to keep up with the lifestyle. Among the lifestyle ni pamoja na kuwa na bando kwenye simu yako so you can post your business. How are they going to post their business if the bundles ziko kwenye Bei kubwa kiasi hiko, please consider these people. Na hata kama mmeamua iwe 15,000, basi let it be in a week 7.5 GB one day, and I'm not even printing exams for students kutumia internet. Come on. Makampuni yanayomiliki mitandao, kindly be considerate wakati mnapandisha bei za bundles zenu, wakati mnatengeneza rate ya pesa ya kulipia ili kuweza kupata hilo bando. Imagine mimi I'm working, nafanya kazi, naunga bando la 15,000, napata 7.5 GB ambayo ni ya wiki, but I use that in 7 hours or one day, ambapo mi nimeunga kwa lengo la wiki. So hesabu 15,000 mara saba. Okay, mimi nafanya kazi sasa. Kuna mwanachuo ambaye hana mkopo, babake maybe anamtumia 20,000, 30,000 au 50,000 ambayo aweze kujikeep in a month. Do you consider these people? Hmm? Kuna wanachuo, kwa wakati mwingine tunaonaga wanachuo like, ah, wameharibikiwa, wana tabia mbovu wanachuo. No, ni kwa sababu life is expensive. Mwanachuo ambaye unataka ajiunge bando la 15,000 asomee, alitumia in a week, unamfanya analitumia 2 or 3 days. What do you expect? Ndio maana wakati mwingine wana date na watu ambao hata hawapendi, just waweze kujikimu kimaisha. Wengine wanajiingiza kwenye mahusiano ambayo hayafai, boys to boys, they don't like that sometimes, but they have to do it kwa sababu wanataka ku keep up na lifestyle ambayo ipo. Tuzungumze tu wanatumia bando kusomea, how are they going to manage? Okay, mnaweza mkawa mnaangalia interest zenu na nini na nini na nini, but kuna watu ambao ni low class. Zingatia economy ya hawa watu ambao wao ni low class. Kuna watu ndo wanaanza business, they are doing business online, they don't have shops, so they have to be online 24/7. Hela tu ya bando inazidi hela ya chakula, jamani. How are they going to manage? How are they going to keep up? Kindly try to reduce the bundles just kwa ajili hata ya hawa wanachuo. Wakati mwingine they get AIDS, wanapata mimba, wanapata nini, all that wanapata in a process of finding money to keep up with the lifestyle. Among the lifestyle ni pamoja na kuwa na bando kwenye simu yako so you can post your business. How are they going to post their business if the bundles ziko kwenye bei kubwa kiasi hiko? Please consider these people. Na hata kama mmeamua iwe 15,000, basi let it be in a week 7.5 GB one day, and I'm not even printing exams for students kutumia internet. Come on.